Wanataka wananchi kuisoma na kuielewa ripoti hiyo kabla ya kufanya maamuzi yeyote. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya na kiranja wa wengi katika bunge la seneti Irungu Kang'ata, wanasema kuwa ripoti hiyo ni ya manufaa zaidi kwa Wakenya, wakiomba kuiunga mkono.
Wherever you are at home, at the workplace, or in social places, ask yourself, what's in it for me? And I'm sure you'll find something in it for each and every Kenyan. To emphasize, as members of parliament, we strongly urge all Kenyans to read this report and read it for themselves. Do not let anyone mislead you about this report.
We have seen that has been captured in this BBI report. More counties are going to get more monies going forward once this BBI report is implemented. We are also happy with the proposal for Ward Development Fund. Remember, I personally proposed that proposal before the Senate. It was passed. It came before the National Assembly, but it didn't pass. Now that BBI seems to have captured that proposal, we urge our colleagues and everyone else to support that proposal, and therefore we think BBI is progressive.
As women, the issue that we are fighting for, the opposite gender rule, has come out very clearly. And apart from that, also the seats in the National Assembly will ensure that inclusivity is really handled. So I want to urge my fellow Kenyans, just as my fellow MPs have said, that let us read the report.
Representation ya wanawake katika taifa la Kenya tunaishughulikia kwa njia gani, ama BBI committee inaishughulikia kwa njia gani ndio iletwe ikiwa referendum question? Story ya watu wanapewa nominations, tumekubaliana hiyo tutatoa, na tunataka kuona vyama zetu kama zina comply. Maneno ya party list inapelekwa kama ile wamama ambao wameng'ang'ania kule, wamejitahidi kukua kwa uongozi, wakipatia upao mbele ya kuweza kukua nurtured and mentored, ndio tuweze kuincrease idadi ya wanawake.